You remember wakati the late Professor George Saitoti alipata accident, ajali.
Ajali.
Do you know I voiced that nilisoma hiyo story yake?
Kwa Milele News.
Yes. And guess what? That was breaking news. That was the top story kwa nini, kwa
The story at that time. Ulisoma saa ngapi? Jioni.
ilikuwa jioni saa 1.
So governor akasema kuanzia leo.
So governor akasema kuanzia leo huyu jamaa atakuwa ni official MC wa governor. But before hata hiyo time ya kwenda kwa county, I'll tell you a story ambayo watu wengi wakisikia hiyo story wanashangaga nayo. Do you know she presidential event?
Okay, tell me, because I'm about to be shocked.
Yes. Yeah.
But I had seen that side.
Yeah, now. So,
Wow. What's up, beautiful people? Mambo vipi wadau? Kwema. Today I'm here, manze, and I want to first thank you for your support. Online, TikTok, Facebook, YouTube. Yani, it is overwhelming, but we thank you, manze. Our last episode went so well, so well, so well. Bana, tulikuwa hapa na Mogoi Mwazige na mmefanya ile kitu. Tunashukuru manze for your feedback, for your support, following, subscriptions. Manze, tuendelee kupush hiyo kitu, man. Tuendelee kupush hiyo kitu. In the meantime, leo kwa wale ndo kama ni wageni hapa, my name is Roger and I'm privileged to be with one of the greatest MCs. And naweza sema greatest MCs wa hapa county ya Taita Taveta, maybe and beyond. He's going to tell us and all that. MC Saleh.
Yo.
Welcome, bro.
Asante bro.
Karibu sana. Imekuwa ni a minute. I saw you the other day and I know hapo sijui kama ulikuwa unanijua vizuri ama tulikuwa ndo kama tunajuana. We had an acquaintance, Mr. Mwangi. Tulikuwa nawe tunakunywa kahawa hapo kona fulani day na njugu.
Oh, yeah, by the way. Anjugu.
Hapo ndo ilikuwa na mara ya kwanza. Then you were talking hapo mambo ya MC nini na nini, and that's where I got a picture of you.
Yeah.
How are you doing, man?
I'm good.
UMC ndo unaleta kitambi hivi?
I'm happy bro. Hivi sasa unajua kitambi saa zingine kuna kitambi cha minyo, kuna kitambi cha umaskini by the way.
Eh? Walai.
Like acha niseme yangu ni grace. Acha niseme ni grace by the way.
Ni grace ya God.
Ni grace.
Eh.
Yeah.
Ah, nice. Thank you for coming.
Thanks.
You reached out to me and I was like, ah, this is interesting, because at the back of my mind, niko na an online list yenye nasema there are people I need to get to call on the show, and being that this podcast is about our stories za watu wa nyumbani, their achievements na nini, you had been one of the people I had intended to call at some point. Then nilipoona umenireach out, nasema, ah, this is good. Let's do this. For mtu ambaye maybe hakujui, what will they have to know ama understand about your early life kujua who MC Saleh is?
Oh, nice. So kwanza kabisa thank you very much for hosting me. It is a privilege.
Karibu.
Alafu it's an honor. Unajua, nimefuatilizia wadau. Hey, bro. Hey. Mara nimeuliza, wewe hivi ulikuwa una hii sauti ulitoa wapi ambayo inafaa kwa radio?
Ah.
Like you need to rethink your profession.
Okay.
So kwa wale ambao wananiona for the very first time, mi naitwa Amos Saleh. Watu wengi wamenizoea kama MC Saleh. Na pia Mwabu Jomba Kaka. By the way, mimi ni journalist. By profession I'm a journalist. Radio presenter. Alafu pia mi ni MC, corporate MC. So ni kijana tu hapa Mzinyi tu, toka hapa Busi Kishamba ward. And my early life is not so interesting.
Why?
Nikisema
Why?
You know,
That makes it even interesting.
Real stories, eh? Zinaanza wakati sasa unajitambua kwamba mi am growing up.
For real?
Yes. Ukiuliza stories za watu tu akiwa mdogo atakwambia, oh, mi nilikuwa mtukutu. So it is not very interesting.
Ilikuwa tu summarized kwa utukutu.
Yeah, so I'm just a young man. Nimegrow tu hapa Taita. Nimesomea Dr. Agri High School. Dr. Agri National School.
Damn, okay.
Yeah, bas.
National High School.
Yeah, so from there nikaenda Nairobi, nikasomea journalism.
Nikaingia kwa radio.
Ah, nice.
Yeah. So I'm a professional journalist. Alafu pia ni MC. Yes.
Journalism is what you wanted to do. What drove you to do journalism?
Now it is very interesting. Eh? Journalism, it was never part of me. In fact, when I completed Form 4, nilitaka kufanya sales and marketing.
Really?
Alafu pia kulikuwa na ile push ya one of my cousins mwenye alikuwa ni mwalimu. Anasema, "Sasa wewe unajua, nenda ufanye teaching, ukuwe mwalimu." Kaambia hapana. So I went to Nairobi. I remember the first time nikienda college, nilienda nikachukua form ya sales and marketing. So kidogo nikajiambia, ai, lakini hapana, me sales and marketing, no. Let me try another thing. So I went and I registered, nikafanya journalism. But now ilikuwa kwa damu, from way back in high school.
Why?
High school nilikuwa journalism club. Alafu iko tu inborn. As much as you train to be a journalist, eh, it is also something that you grow up with. Yes.
Oh.
So hivyo tu kiajabu ajabu nikafanya nini, journalism.
Journalism iko a wide, it is under mass media. Sasa journalism inakuwaga na sub branch ama kuna sub?
Yeah. Iko nayo. Oh, so sisi ni wale watu tulienda commercial colleges.
Oh, okay.
So nilifanya mass communication. So mass communication, you do broadcast, ambayo sasa ni TV na radio, alafu nafanya print, alafu kuna photojournalism. So mi nikamajor na radio. So that is broadcast but radio.
Radio.
Yeah.
Ah.
So kuna wenye wanaweza fanya journalism aende kwa photojournalist, eh?
Photojournalist.
Alafu kuna wenye watafanya aende kwa print. Ndio maana kuna watu wa magazeti nini, alafu sasa kuna sisi.
Publishers.
So kuna sisi ambao ni wa broadcast. Tena kuna broadcast ambao ni watu wa TV na watu wa radio.
TV, watu wa radio.
Sasa wa TV unajua ni watu na sura zao, wale wengine ni watu na sauti zao.
Okay. Kuna watu tu wako na sauti za radio. I remember that line from somewhere.
Yes.
You have a voice for radio, but you don't have a face for TV.
Yeah. Sasa unatosheka, unasema, "Ah, yenyewe Mungu sasa akunyimi kila kitu." Yeah, so that's how I found myself getting into radio.
Wow. Lakini sura yako kwa TV sio mbaya.
Sura ya TV ni uongo, my brother.
Sio mbaya, eh?
Ah, ah, hapo tusidanganyane. Tafadhali tusidanganyane, wacha tutosheke tu na radio tu.
Yeah?
Behind the microphone.
Sio. Unajua radio, and today while I was researching about you, nilikuwa nimepitia mahali nikakumbuka kitu, nilipoona kwamba ulikuwa radio, I didn't know. So I remembered something growing up sisi, and I have posted it on my Facebook. Growing up, we used to listen to radio a lot because kule kwetu Kigala tulikuwa tuna TV, ama TV ni ile mnajua mnasikiza kwa jirani, ama kulikuwa na hoteli fulani huko Kese ilikuwa inaitwa Avon.
Kwa jirani.
Tulikuwa tunaenda huko kuwatch wrestling Sundays and all that. So kwa nyumba tulikuwa na ka radio hivi, kingine kalikuwa ni kilikuwa hata si FM, ilikuwa ni sijui ni AM,
Ni M SW.
si ndio? Ilikuwa iko na KBC Swahili service hapa, Radio Taifa, and then una scroll hiyo kitu huku huku mwisho kuna the English service. Hii nayo kizungu tuko bandwidth.
Inaitwa bandwidth.
Nice. Hapa tulikuwa tuelewi kizungu sana, so tulikuwa tunakaa kwa Kiswahili kidogo. So tulikuwa, yani it had, for me naweza sema it build imagination, because now you're listening to the voice and you're trying to figure out how this guy looks like.
Yeah, very interesting.
Very interesting, sindio?
Very interesting.
Because vile ana sound, and then road shows happen, and then you get to see the real, you're like, "Ah, huyu ndo Mwashumbe,
To see the real person. Anakaaje huyu?
huyu ndo ule the famous anaongeaga pale nyuma." So I think ile radio ilikuwa imecreate ile imetufanya we imagine, even the brain can imagine and build faces and images in your head, and you're like, ah, when you come to meet the person, iko na an interesting catch rather than just seeing the person on TV and all that. So ilikuwa ni it is an interesting nini. And then later tulikuwa nao, I don't know, nataka bado niulize because mimi nilikuwa nao famous ama best radio presenters wenye tulikuwa tunawakumbuka, kina Charles Omuga Kabisae.
Presenters during those days. Exactly.
Alikuwa anatangaza za mazishi zile, kifo cha tangazwa.
Za mazishi. Ndo hiyo sasa.
Wako ni nani?
Sasa
Because if journalism was in you, lazima it was somewhere being.
now I'll tell you a very interesting story about now how I became to like journalism. Eh? During those days, unajua ungesikia Radio, usikia kina Leonard Mambo Mbotela wakati ule, by the way.
Tela.
Then Omuga Kabisae,
Fredo Bachi Machoka.
Fredo Bach Machoka during those days, eh? Alafu sasa tukifika around 2008 pale pakatokea sasa Granton Graham Samboja.
For real.
Radio wakati huo ni Milele FM, a very new radio station, very new radio station. So utasikia huyu jamaa alafu unajiambia, eh, nyewe by the way, kumbe pia mi nikiwa kama Mtaita naweza kuwa radio presenter.
Tena kubwa.
Yeah, tena mkubwa. Alafu at that time pia there's a guy, I think he's a Taita, alikuwa anaitwaga achana kina Mwashumbe. Unajua kina Mwashumbe na kina Mwakideu ni wajamaa wa juzi juzi pia.
Ndio.
Although amekawia sana kwa industry.
Kwa radio. Mwakideu I think alikuwa na celebrate 20 years the other day.
Wakati huo na jamaa wameanzia, wengi wameanzia Pwani FM, wengine wakaanzia Baraka 95.5 wakati huo.
Zikiwa QFM.
QFM wakati huo. So kulikuwa na jamaa alikuwa anaitwa Ngulamu wa Viro.
Babu yangu huyo.
Babu yako huyo.
Tuko na ukoo.
Bas, sasa wewe bro, hapo ndo inatokea.
Ama hapo ndo inatokea.
Waanze kujitafuta sasa. So you see that guy.
Wapale kese kabisa huyu mzee.
Huyo jamaa bana. Huyo jamaa alikuwa ni Mtaita bwana. Na jamaa alikuwa radio presenter mzuri sana.
Wow.
A very good radio presenter. You know.
News anchor.
Yes, news anchor. Eh? Alafu kuna jamaa ako BBC. Anaitwa John Nene. Huyo jamaa ni hapa Busi hapa.
Wow.
Yeah, you know.
Taita has veteran journalists.
Yes, yes, wako hapo. Wako, my brother, I'm telling you.
Wow.
Eh?
Nakumbuka mzee Ngula Mwaviro. I know akiniona atanijua. Na ni ile tu tukikua sasa ndo hawezi jua, huyu ni kijana wa nani? But kulikuwa akitangaza hiyo news, kulikuwa there was a sound ilikuwa ikichezwa hapo kwa KBC hapo before taran tan tan taran tan tan ta tararara. Unasikia, sign time ya news.
Bana, old is gold.
But these are veterans. Hata kulikuwa, I don't know if Darius was a radio guy, Darius Mbela, ama yeye alikuwa more of musician.
Darius Mbela, I doubt, eh? But what I know is, alikuwaga waziri wa communication. Yeah.
Wow.
That is where now Granton Graham Samboja alikuja kuingia mambo ya media. You know, Darius Mbela, I think, took him akiwa kijana mdogo sana. Jamaa akitangaza campaign wakati huo, according to what he shared with us, because he has been my boss anyway. So that is where I think journey yake ya kuwa radio presenter ilianzia. So I think unajua ile kitambo unachukuliwa na waziri wa communication bana.
Wow.
During Moi's era, you can imagine. Very powerful. Hiyo time ukisema na kijana wangu. So aende, kulikuwa na institution moja pekee ilikuwa inafundisha mass communication. Kenya Institute of Mass Communication.
Peke yake.
During our days, you could literally work tirelessly, yani to join Kenya Institute of Mass Communication.
Yeah. Kenya ndo ina offer tu hiyo course.
Sasa unajua hujapata manini cut point nini, mnaita cut point ya kwenda nini, ya kwenda university.
Za kwenda university.
So you can do journalism. So you go to KMC. Unaelewa?
Practicals ni KBC.
KBC, attachment KBC. Yani first hand. Na hapo ndo journalists wengi wamekuwa cooked hapo KMC. Yes. Real names. Uliza jamaa atakwambia mimi nilitoka KMC. Later wajamaa wali advance. Mtu akaenda Nairobi University, akaenda sijui wapi. But during our days, unajua nikisema during our days mimi ni mzee.
Ukisema days, pole mimi shikamo.
Mimi ni mzee bana. I'm telling you marahaba. During our days, I remember nikienda kuapply KMC, nikakosa slot. Kabisa nikakosa.
Hukukuwa na cut off points.
Nilikuwa nayo. Kwa sababu by the for you to be a journalist, you only need to excel in two subjects.
English peke yake.
English and Kiswahili. Hakuna hata maths.
Kuna calculate.
Hakuna. Na hiyo ndo tuliendea juu journalists wengi unajua hiyo hesabu, wewe ni mwalimu unajua.
Mimi ni mwalimu wa Kiswahili na historia.
Oh, basi. But at least ulipita hesabu.
Kiswahili na historia haihitaji hesabu.
Haihitaji. Sasa ndio hiyo sasa imagine sasa journalism, ni Kiswahili na English. You know. So it was a real hustle getting into KMC, the Kenya Institute of Mass Communication. So nilikosa slot. But journalists wengi wenye nawajua wamepitia hapo.
Wow.
Yes.
Wow.
So I think Mbela alikuwa ni communication. So that is where this crop of journalists, I think kama Samboja, I think that is the journey he took. Aliposhikwa mkono na Mbela And he's a good student of the late Darius Mbela.
Politically?
Yeah, politically.
Ah.
Yes.
You're going to tell me more about him. About him in a bit, because we'll get there to the point where you got to work under him.
There's no
So doing journalism, I remember you talked about Samboja, 22 years, getting to meet him and the journey you started on radio.
Yeah. Yes.
How did that come about?
It is very interesting. After college, I didn't go straight to radio.
After sasa umesha faulu kuingia KMC ama ulikuja enda?
Sikuja ingia KMC. Nikwambia sasa tuliingia commercial colleges. Sikuwa naitwa hivyo.
Okay, commercial college.
Zile college unaingia Monday na Tuesday mwenye college akilemewa na rent anahamisha college.
Oh. Oh, unaingia ingine jioni.
Yeah. So apparently nilisoma Skytech Aviation College. Naona hata jina yenyewe inakaa.
Aviation na journalism.
Yeah, kuna colleges za commercial, kuna courses kadhaa zinakuwa integrated hapo.
Oh, zinakuwa by the way.
So apparently yetu ilikuwa inafundisha journalism, ilikuwa inafundisha sales and marketing, ilikuwa inafundisha hizi mambo za air travel and whatever. So after hapo I didn't go straight to journalism. I mean to now doing radio whatever. So nikajipata na hustle. So nilifanya kazi kibarua BAT, British American Tobacco. My brother.
British American Tobacco. Iko wapi?
Yes. British American Tobacco iko Nairobi, Industrial area.
Wallahi. Ah.
Yeah. Usinione hivi bana. Kutoka mbali ndugu yangu.
Usikuone hivi umevuta sana kumbako.
Ah, hustle bana. Ah, kumbaku sijavuta. Nilikuwa napiga kibarua bana. So
So how was the nature of the work? Ni kupakia ama ku
kupakia, first niliingia kama mtu wa kupakia sigara, baadaye nikapanda panda cheo kidogo nikaenda warehouse pale ambapo kuna material. So leo ukiniuliza sigara fulani na fulani nakwambia zinatengenezwa vipi. Because nimehandle, yeah.
For real? Mambo ya Rizla nini?
Yeah, exactly. Menthol whatever.
Ilikuwa iko affect ya passive smoker.
Zia, niko sawa. Hata watu wa production wenyewe hawakuwa wanakuwa affected.
Okay.
So after hapo, that's when I went into now the profession nimesomea. So my first radio station ilikuwa Sifa FM.
Sifa.
Voi pale.
Huu ni mwaka gani huu?
Ilikuwa ni 2011, wasisahau Januari.
Wow.
Yeah, 2011. Ni after
Sifa ndo ilikuwa inaanza tu ama ilikuwa imekaa kama muda gani?
Sifa ilikuwa imekaa kidogo. So at that time Angu FM ndo ilikuwa imeanza.
2011.
2011. Angu ilianza 2010. So 2011 ndo walikuwa wanachukua sasa radio presenters. Ilianza na Javan Kidas Chambeo. Alikuwa ndo station manager. From Milele akatransit to Angu.
Javan ashawork Milele?
Yes, Javan alianzanga Milele. Yes. So unaona alitransit tu kwa saa nini station manager wa Anguo. Kwa Anguo sasa ni imezaliwa na Milele. So nikaenda interview that January 2011. Nikaenda interview ya Anguo. Na remember Mwanedu ilikuwa the first radio station ya Kitaita
Mwanedu ilikuwa ishakaa kama 5 ama how many years?
Ilikuwa imekaa some years, eh?
Imekaa miaka 3 ndo Anguo ikaja.
Ndo Anguo ikaja. Sasa Anguo ikaja, unajua it was a very new station, eh?
With a wave.
With a wave, alafu A lot of excitement.
Na energy ya Nairobi.
Iko Nairobi bana, Westlands, Mvuli Road.
Anguo ilikuwa Nairobi?
Yes, Nairobi. Nairobi, my brother. I'm telling you.
Sasa thought ilikuwa iko Voi?
No, Nairobi.
Huh.
Yeah, so tukaenda interview. Kwenda interview, my brother, nakwambia Kitaita ni kigumu.
Uko unachisikia na hujui kuchiongea.
Bana kijana wa Davida, bwana kijana wa Busi.
Ameenda akakaa Nairobi akasahau.
Ameenda akakaa Nairobi sasa amesahau Kitaita. So nikafail bana interview ya Kitaita.
Wasn't that shock da pure?
Bana nasichimanya kanja. So nikafail. But unajua ukiwa na sauti mzuri na ukiwa wewe ni mtu unaweza chukuliwa kazi.
Na articulate points.
Yeah, so apparently nilikosa spot at that time. So akina Java na akina Kiriga, akina Masi wakaanza. So nikarudi Voi. I remember nilikuwa nisha apply tayari Sifa kwenda kufanya ni volunteer, maana nilikuwa nishamaliza college. So akanichukua.
Kwa hivyo Sifa uko na volunteer.
So Sifa nilikuwa na volunteer. Nilikuwa nafanya mid morning show. Ilikuwa inaitwa MV Sinduka. Nilikuwa najiita kijana Mdash.
Kijana Mdash.
Kijana Mdavida.
Kijana Mdavida umeshindwa na Kidavida huko.
Bana, nenda Sifa bana. Nenda kuhubiri injili.
Sema acha tutangaze neno.
Acha tutangaze sasa injili. So nikaanzia Sifa, then sikukaa sana. Sababu nilikuwa na volunteer. So nilikaa 4 months. Then nikaacha. Kumbuka Nairobi nilikuwa nafanya kibarua, ilikuwa inanipa pesa. So Sifa sikuwa nalipwa.
Sifa tu unapokea.
Ah, ni sifa tu na Mungu.
Ah, huyu ni kijana wa Mungu.
107.7 pumzi ya uhai ndo hiyo. But nashukuru ilinilea sifa.
Ilikuwa iko na nini?
Yeah, ilini expose.
Okay.
Kwa sababu that was my first radio yenye nilikuwa nafanya ya.
And also umepatapata muscle ya.
Then again nikapata jamaa wenye walinisaidia. There's a guy called Becky wa kupanda na kushuka Mwamburi. Geoffrey Mwamburi. So jamaa ndo mtu wa kwanza kuniashia microphone. Hiyo time tulikuwa tuna celebrate sana. Ambia mazee, unajua mtu wa kwanza kuniashia microphone na kunipandisha fedha. Na kuniambia leo siko peke yangu, niko na mwenzangu hapa. Alafu mimi ndo nikapokea juu kwa juu.
Au sio? Interesting moment hiyo.
Mase. Hivyo ndo ilianza bana.
Sifa, ulikuwa una volunteer ukiwa kwa mic ama ulikuwa unasafisha lakini?
Nilikuwa na volunteer. Niliingia, actually niliingia, unajua ukiingia kwa media huwa kuna vile unaanzia. So most of the radio stations unaanzia kama news reporter, news reporter kwa field kabisa.
Producer. Okay.
But sasa mimi nilivyoingia, nilivyofanya tu ile voice over, wewe utafanya show. So niliingia hivi nikamwambia sasa wewe utafanya show ya saa 4. Una co-host na huyu jamaa. So mimi nilikuwa co-host wake.
Ah.
Yeye ana run console, console ni the machines, eh? Alafu mimi na co-host. So that is where it started.
Ah.
Back in 2011.
Wow. Interesting.
So kidogo miezi 4 hali ikawa vile imekuwa, tukaenda off air, kumbuka machines zilikuwa zimeharibika.
Sifa.
So tukakaa bila job, hatufanyi job nini. Nikasema acha nirudi Nairobi, nika hustle. Nikarudi Nairobi tena, kijana akaenda kupiga hustle.
Pale pale kule kampuni.
Shamba la mawe my brother, hapana. Siwezi rudi BAT, nilitokanga. So nikarudi nikaingia kwa biashara. Bro, nimeuza simu Nairobi bana.
Simu?
Nimeuza simu, nilikuwa nafanya biashara kuuza simu, biashara ya M-Pesa, photocopy, yani all jack of all trades.
Simu so ulikuwa na like stall ya kuuza hizo simu?
Nilikuwa na shop. So ningeenda River Road. Kwa na jamaa pale alikuwa anauzia simu. Simu zinauzwa. Unaona vile watu wanasemanga ukienda China unauziwa simu kama mnyunyu.
Napima na kilo.
So kwa nafungiwanga simu.
Bundle.
Bundle hivi.
Hizi hizi za mulika hizi.
Mulika mwizi bana, mwizi, mulika mwizi. Kuna simu zingine zilikuwa za Nokia nzuri nzuri. So the most expensive phone nakumbuka nilikuwa nanunua at around 3500. Naenda nauza 6500, 7000.
Ulitoa wapi capital?
Capital nilipata hiyo biashara ilikuwa ni ya my niece.
Oh.
So akaniachia nikawa na Iran.
Okay.
Yeah.
Ah.
But sasa nayo ni ngumu. Kama wewe si mwanabiashara hata usijaribu.
Eh?
So hapo nikang'ang'ana biashara ikanipiga chini.
Kasema this is not meant for me.
But lucky me, Angu akatangaza tena they need sasa radio presenters na news reporters wa Taita. So I applied. Nikaenda and luck was on my side this time round.
This time ulikuwa umejua Kitaita?
Yeah. Nilikuwa nimejipanga. Nilikuwa nimejipanga. And mind you, by the way, interview ya kwanza nisikusahau, nilienda kama sija apply.
Ulishow up tu?
Nilishow up kwa gate, nikajipata. There's a guy anaitwa Mike Mwasi. Sasa Mike Mwasi alikuwa mwanedu that time. Akutana naye Voi usiku nikienda Nairobi. Akaniambia, ah, baby niko poa eh.
Jamaa
Hata nakuja Nairobi kufanya interview yangu. Interview yangu eh. Iko lini? Iko Tuesday, iko Wednesday. Hata mimi nitakuwa hapo.
nakuja.
Wednesday nikajipata bana kwa gate bana. Aulizo umekuja kufanya nini? Nimekuja interview. Jina yako iko.
Yo huko bwana kwa interview hiyo.
So jamaa akaniingiza hapo. Ilikuwa tough. Naona hata things siku make sababu iliingia hapo.
Kujua expectations.
Mdosi anauliza umekuja kufanya nini hapa na amekuita. Sasa confusion. But kumbe nilikuwa recommended for the job.
Hiyo time ulienda mara ya kwanza?
Yeah, ile time nilienda mara ya kwanza.
Ah.
But the fact that sikuwa nimeapply, it could be unfair for those who applied. So kidogo ngajipata kwa interview ya pili and luck was on my side, kapata job as a radio presenter stroke news reporter stroke news anchor.
Asa? Umecheza job title tatu.
Bana, pale pako ufanye zote. Ndo jichoche.
Because anytime unaweza jikuta umeambiwa enda field.
Yeah, si ndio? So nilianzia hapo. So nilianza kama radio, nilianza kama reporter. Reporter nikawa napiga news. So nikawa nimeingia kwa show. Nilikuwa nafanya show ya drive.
Jioni.
Ushaisikiaga Dani Koda?
Dan goda.
Yes.
Niko bada bada bada.
The current MC wa Ronge wada Dorcas Mlou. Mfwed Master. Huyo ndo alikuwa host wangu. Mimi nilikuwa co-host wake.
Hiyo Dan Koda.
Yes, Dani Koda.
Ni nyinyi mlikuwa mnatangaza?
Ni sisi bana. Nairobi bana that time. Dani Koda, drive show ya nguo. I'm telling you bro.
Wacha bwana.
Hapo ndo jina Mwabu Jomba Kaka ikatokezea.
Mwabu Jomba Kaka.
Kanabanga na kudika. Sawa.
Sijaijua huyo jamani wewe.
Ni mimi. Sasa ukienda hapo mtaani useme Mwabu Jomba Kaka.
Eh?
Alafu pige tu ijo na jole. Ni lao.
Ni lago.
Bas.
That's the tagline.
Ulitoa pia hiyo punchline?
Punchline ilitoka yenyewe tu. There's a time nilikuwa napigiwa simu. Sasa jamaa anatoa opinion yake, anaambia, "Ah, yenyewe hicho nacho ni lao."
Hicho nacho ni lago.
Hiyo ni opinion yake. Si ya mtu. Hata akisema mtu fulani anakaa ABCD, ah, hiyo ni yako hiyo.
Ni lago jake.
Eh, ni lao chicho hicho.
Dorcas has been in radio.
Yes. Hao ndo walianzisha Ango FM.
Wow.
Yeah, a very good radio presenter. Very nice.
Unajua, the other day I was telling my crew hapa, nimemsikia Dorcas for the first time akiongea kwa radio, not kwa radio, juzi akiongea wakati public pale wakipeana zile, I think ilikuwa ni ile day mheshimiwa governor alikuwa anapeana hizi PNP.
Public. Yeah. Yeah, PNP.
Nikasikia speech yake and it was fluent. I'm like, huyu ni Mlumbi anaongea vizuri kama ni mtu anajua Kenya anasema.
Huyo ni mtu wa radio bana.
I'm like, leo unajua ndo najua alikuwa radio.
Huyo ni mtu wa radio. Eh. Na watoto wa radio na utawajua.
Majenzia tu. Eh?
Ushaisikia Samboja akiongea? Eh.
Speech zake.
Samboja akiongea tu, akishika tu microphone hivi, utajua jamaa alikuwanga radio. Na ni sisi wote by the way.
Wow.
Ushanisikia nikiongea?
Sasa hivi unajua ndo nakumbuka Dan Koda and I'm like, this guy.
Ushaisikia nikiongea? You know, na vile ulikuwa unasema, you know that time ni radio.
Nakusikia sasa hivi.
So mtu kama mimi it took time kwa watu kunijua mimi ni nani.
Exactly, because you're just having perceptions of the image of this person.
Alafu at that time I was very tiny, very tiny, with a very strong voice, very deep voice. So unasikia tu Jomba Kaka. So watu wakawa wanapiga picha, huyu jamaa ni mtu mkubwa nini. But walipokuja kuniona ni jamaa mdogo.
Sauti, kumbe ni sauti kubwa, mwili mdogo.
Sauti kubwa bana. Ah, Mungu anasaidia. We, Mungu anasaidia.
Mungu amekutoa mbali.
Exactly.
How long did you run that show? We na Dorcas.
So mi nilijoin 2011. So from 2011 tulikaa Nairobi, then we shifted to Voi. So 2011 kufikia 2012 Dorcas akawa ametoka job. Akaenda sasa aki to another ventures whatever, all right? So nikabaki nikirun Danny Koda. So mimi nimekuwa kwa Danny Koda kuanzia 2011 mpaka 2018.
Ukirun tu huko na co-host?
Nilikuwa co-host wangu wa kwanza alikuwa ni Mike Mwasi. Then tukabadilishwa. Co-host wangu wa pili akawa ni Cecilia Mfwabongosa. Yes. Alafu co-host wangu wa tatu, nimekuwa na ma-co-host wengi, ni jamaa fulani alikuwa anaitwa Julius Mariki. Sasa anafanya na TV47. So jamaa alikuwa ni co-host wangu, then after kutoka nika transit to county, nikamwacha akirun show.
What do you think, ama what will you say was your best moment of radio?
Eish, bro. Radio imeniacha na a lot of success stories, eh? And my biggest achievement in radio, niliwahi host bana mtu anaitwa Bob Godec. Nakumbuka jamaa alikuwanga ni US ambassador.
Bob Godec. Bob Godec.
Bob Godec.
Mwaka gani?
Ilikuwa ni 20 during the election year 2017 hapo there about.
2017 ama? Okay.
So huyu jamaa ghafla tu, na si eti sijahost watu, nimehost watu wengi, but huyu jamaa ilikuwa tu ni one of those, you know, one of those shows, eh? Utafanya alafu ujiambie we ni mimi, alafu unajua ni kizungu my brother.
Nimehost huyo mzito.
Eh, bana, ambassador bana, show yangu ya Kitaita bana.
Unamhost kwa show ya Kitaita?
Sasa jamaa amekuja, ai bana, kizungu cha bidi boru ndani na chitumale tumale boru, lakini Danny Koda, unaona.
Bana bila kwa zera bana. Dan Koda.
So jamaa alikuja, in fact ile protocol team yake, advanced team ilikuja ikasema, ambassador atakuwa Taita Taveta, atakuwa anatembelea huku pia, kuna vitu atakuwa afanya 1 2 3, so nataka tumhost kwa radio station yenyu. So unajua that time radio stations kawaida morning breakfast show anga ndo shows zina host watu wengi, politicians, eh, huwa zasikika sana, yeah, exactly.
Yeah, because pia iko na traffic kiasi.
Then drive show huwa si sana, huwa ziko a bit easy. But funny enough, mimi drive show yangu nafanyanga politics. Yeah, for the love of politics, bro, I used to do politics.
Okay.
So walivyokuja akasema wanataka show, so akasema the ambassador will be here but he'll be busy during the day, so he only find time in the evening, so mtamhost kwa show ya drive.
Asubuhi. Schedule yake iko tight. Okay.
Bro, nani host wa show ya drive? Yours truly, Jomba Kaka.
Yours truly. Wow.
Mwabu Jomba Kaka, my brother. Piga show nyingine babu kubwa sana.
Wow.
Yes.
That must be interesting.
Yeah, apart from sasa wengine wenye nimesha host, share host, the first governor John Mruttu at that time, kina Joyce Lay, so many of them, kina Mwashako. Yeah, but that was my biggest achievement in radio. Yeah.
Unaweza measure impact ama why will you say it was an achievement?
It was an achievement simply because if I'm to mention whatever I've done in radio, the name Bob Godek will come up, because nisha interview.
Up
Okay.
And measuring who Bob Godek was.
Na it was. So unajuanga by the radio presenters, eh? If you get to host hawa watu wenye ni wakubwa, that gives you a name.
Mileage and value.
Exactly. Yeah.
Tunaweza mtrust huyu jamaa kama alihost Bob Godek.
Yeah, exactly. Yeah. Alafu another one, when I joined Anguo, nilipata an opportunity ya kufanya na Milele FM, kwa Milele kama news anchor. Yeah.
That was the mother nani, mother station.
Mother station. Yeah. So kulikuwa na news editor alikuwa anaitwa Aisha. So that lady ananiambia, "Unajua Saleh, uko na sauti nzito sana, nataka wewe unafanya news." So weekends nilikuwa napata bahati ya kuvoice stories. Now can I tell you something? You remember wakati the late Professor George Saitoti alipata accident, ajali?
Ajali.
Do you know I voiced that? Nilisoma hiyo story yake.
Kwa Milele News.
Yes. And guess what? That was breaking news. That was the top story kwa nini, kwa ilikuwa jioni saa 1, 'cause ilikuwa imehappen during the day, eh?
The story at that. Ulisoma saa ngapi? Jioni.
So ikaenda saa 7 na saa 7, story zinaenda saa 7, zinaendanga saa 1 na saa 3. So imagine, bro, saa 1 bana. Hey, nikiripotia Milele FM, jina langu ni Amos Saleh. Hey, bro. Hey, sijaisahau hiyo story.
Wow.
Yes, I'm telling you. Milele FM. Hata kuna watu unajua unasoma news alafu mtu anakupigia simu anakuambia, "Hey, nani?
Tumekusikia bana.
Tumekusikia, bro." Ambia, "Hey, ni mimi bana."
Ni mimi.
Eh. Siku hizi uko Milele, eh, niko Milele.
Wow.
I'm telling you, bro. Yeah.
Ah, yeah, that is interesting. That is interesting. Considering yani vile tu nimesema, you are hearing a voice behind the mic, you're not seeing pictures.
Yeah. That person.
You're like, ah, hata sasa ukitaka convince watu unashangaa sijui nitawa convince vipi nilikuwa Milele.
Eh, ndo hiyo, ndo hiyo.
At least unajua siku hizi
Eh, sasa uko, niko na sauti, niko na recordings.
you have a recording of that day pia.
Yeah, I have them.
You have a recording of Bob Godek?
Bob Godek, if I'm to get the recording, mpaka niende kwa studio archives, eh?
Godek. Kwa hizo archives.
Yeah, archive, radio archives. But nakumbuka niko na hiyo story ya Saitoti. That one I had to save it somewhere.
Ah. Wow.
Eh, nikienda kwa play kazi pahali, hiyo ndo story naenda nayo. Eh, sasa mimi sikuwa Milele.
Shasoma story kubwa.
Eh, mimi nilikuwa Milele.
Eh.
Eh, story ndo hiyo. Story bana kwa bulletin.
Wow.
Yes.
Ulisoma hizo news zote?
Yani news anchor atasoma, atasema sasa
Ile. Eh. Kuna habari za
mwanahabari wetu Amos Saleh na undani wa ama kina cha habari hiyo.
anaripotia.
Then bwana, mimi ndo huyo.
Ah, oh, that reporter who comes after the story has been read.
Yeah. Yes, let me tell you something, my brother.
Oh.
If you are a reporter, unaripotia a radio station kubwa, wewe unaheshimika. You know.
Serious?
Yes.
We mwenye uko kwa ground. Because you are getting the story first hand.
Yes. Na hakuna ofisi hujulikani. That is the beauty of radio, by the way.
Wow.
Yeah. You get to rub shoulders with very, very big people. From county commissioners, mawaziri, ma OCPD, ma OCS.
You have access.
Yeah. And you can call na simu ipokelewe anytime.
Ah.
Yes.
You still have that nini sahi? Privilege.
Sahi kidogo, simply because nilieka uhusiano mzuri. Basi unajua wanakuja wakienda. But I remember sasa nikitransit, fast forward, although that we will get there. Nikiwa sasa kwa county, sababu nilikuwa na head protocol, so I had numbers of so many wale watu wakubwa wakubwa. Yeah, so that time ukipiga simu inashikwa.
Ah.
Yeah.
Ah. So you worked under Mshapa, Samboja, both as a, of course, chini yake under the radio and later as the governor.
Mshapa. Yeah. It's the governor.
Hiyo experience ilikuwaje? Na of course talking about the transition even into governor.
Oh, from radio to county governor's office. So first, hebu allow me to appreciate huyu jamaa. Huyu jamaa nilichukua nikiwa kijana mdogo sana. And he saw something in me.
Na akanipea kazi. Nilikuwa mdogo sana, I think 22 23 years hapo. So nikapata kazi ya nguo. And by the way, jina Mshapa unajua ilitokeaga hapo kwa nguo. Najua kusoma news, ukisema mkurugenzi wa kituo cha Nguo FM, so kitaita ni Mshapa wa kituo cha Nguo. So that is where the Mshapa name came to be, eh? So jamaa alinishika mkono, nikafanya naye kazi. He's a very good boss.
Really?
A very interesting guy to work with. I'm telling you. Very interesting. Very, very. Jamaa moja amazing sana. So tufanya naye kazi kwa radio. Then alivyopata ugavana sasa 2017, mi nikamwambia I'm interested kufanya to transit sasa kwenda kwa political office. Kaniambia utaweza?
Personally hivyo ukamwambia?
Nikaambia mimi nataka kuapply kazi county. Kaniambia utaweza kufanya mambo ya politics? Ambia sasa unaona kama radio? Ngambia nataka tu kutake a break from radio, ni transit sasa kwenda kwa political office. Kaniambia ni sawa. So nika apply. So niliingia kama public relations officer. That was in 2018. So niliingia nikivolunteer kwanza. Hii kuvolunteer nimeifanya, ndugu yangu.
Hata kwa county mna volunteer?
Nilivolunteer simply because niliingia mwezi wa 8. So lucky enough at that time kulikuwanga na hizi short contracts za 3 months. So nikaingia nikafanya the first 3 months, zika elapse. So kufikia December hapo, November December hapo, pakawa pameadvertisiwa kazi. So tayari nimeshaingia nafanya kama, sorry, nafanya kicontract. So kazi ikaapplywa, and just like any other person nilienda nikafanya interview na nikapita. Yeah, so nikachukuliwa kazi kama public relations officer. But before that, nilivyoingia tu hivi, director wa communication alikuwa Nonsarigo. So nilivyoingia, I think 2 weeks after kuingia job, 2 to 3 weeks hapo, tukafanya mkutano wa department. So out of nowhere jamaa akaniambia kuanzia leo jamaa atakuwa ndo team leader wenyu. Yeah. Yeah. Hivyo tu nikakuwa team leader wa communication. So nikaendelea, so nikapata job kama public relations officer, sasa nikapata contract ya 4 years. So 2019 nikakuwa posted, nikaenda kufanya kazi water. So nilikuwa public relations officer wa water. Wakati huo nikifanya kazi na, yeah, department ya water, nikifanya kazi na Waziri Kabaka.
What department ya water?
So nikafanya water, nikafanya partly Tavevo, kwa nasaidia na mambo ya public relations. So by that time hawakuwa na communication officer. So 2019 yote nikafanya. Then 2020, wakati huo kumbuka akina Abo Mwaisaka walikuwa. Abo Mwaisaka was the chief of staff, eh?
Okay.
So during that time wakianza serikali, so chief of staff alikuwa ni Abo Mwaisaka, head of protocol alikuwa ni Mama Rachel Davai, alafu mpaka wana advisors wengine, economic advisor Abo Mwaliko, Abo Mwandawiro alikuwa ni political advisor. So during that time nikawa bado nafanya, mi ni MC bado kumbuka. So I remember kulikuwa na event ya governor siku moja tu nikiwa bado public relations officer. Tukaenda event, fika pale jamaa akaniambia, "Ah, lakini unakuwaga MC, so ufanye hii program." Na jamaa mmoja anaitwa Charles Mwadego, ametanga Shake Shakes. Jamaa akaniambia, "Njoo twende." Tukaenda kwa jamaa organizers. Governor ndo chief guest, eh. Kaambia tumekuja tumetoka kwa office of the governor, na huyu jamaa ako kwa protocol ya governor, na huyu jamaa ndo MC wa governor.
Ah.
Eh, hivyo tu by the way. Ana mimi hapo nikajichocha. Kaambia yeye, by the way mimi ndo MC wa governor. So program iko wapi? Then tuangalie, tukaangalia program. Bro, tulipiga program kama ya presidential.
Governor alikuwaga na MC hivyo?
Hey.
Mkijivalisha hayo makoti.
Sasa acha nikwambie, Mrutu mtu wa Mungu hakuwa na MC. Mrutu hakuwa na protocol, ilikuwanga ni advanced team. Yeah.
Okay.
I doubt. Na kama kuna head of protocol sijui ni nani anyway. But during our time mpaka jana structure nzuri, so head of protocol akawa ni Mama Rachel Davai, mwenye amefanya kazi na protocol ya president.
Okay.
Umeelewa, eh?
Alikuwa anakuja na hiyo experience.
Exactly. So akuja na experience. So nikafanya under yeye sasa, so nikakuwa tu protocol officer nini, songesha songesha ma microphone nini. So hiyo siku nikafanya event. Ai, maza event tu governor akanipigia simu.
Akaniambia, "Saleh, unakuanga MC mzuri hivi?" Kaambia, "Eh." So kuanzia leo wewe ndo utakuwa official MC wa governor.
Wangu. Wow.
Hivyo ndio ilianza, by the way. So event zote zikikuwa, Saleh. Event zote zikikuwa, Saleh.
Ah, okay, so governor akasema kuanzia leo.
So governor akasema kuanzia leo huyu jamaa atakuwa ni official MC wa governor. But before hata hiyo time ya kwenda kwa county, I'll tell you a story ambayo watu wengi wakisikia hiyo story wanashangaga nayo. Do you know shaifanyanga presidential event?
Okay, you tell me, because I'm about to be shocked.
Yes. Yeah.
But I had seen that somewhere.
Yeah, now. So in 2017, the president, then His Excellency President Uhuru Kenyatta, and the deputy president Ruto, mwenye sasa ni president, yeah, walikuja Taita.
Bwana Ruto Samoei.
So walikuwa na hizo presidential tour. Okay, so akapiga tour, alafu nini ya the second last activity ilikuwa ni Presidential Youth Forum ambayo ilikuwa inafanywa Taita Taveta University. Si ni sawa bwana?
TTU.
TTU. That time ni kajamaa tu ka radio presenter ka kawaida tu.
Bado uko pale Wanguo.
Yes. So by that time MC wa president, kando na Wanjohi mwenye alikuwanga ndo sasa the head wa state functions, eh? Kulikuwa na jamaa kwa anaitwa, there's this girl kwaga mkubwa, I'm trying to remember his name, eh?
Big Ted.
Big Ted. That guy. So that guy unajua alikuwanga MC pia yeye. Ni kama sasa vile kuna kina Chipkizi na kina nani. So huo jamaa akawa anakuja kufanya event. Bana, asubuhi yake jamaa akawa mgonjwa. Jamaa akawa mgonjwa, akakuwa rushed to hospital. So kidogo mi niko tu kihivi hivi tu kwa, I think ilikuwa nimeanza show. Show yangu inaanza saa 10. Kumbe natafutwa na Dennis Itumbi.
Itumbi mmoja huyu.
Dennis Itumbi mmoja huyo. Ametumia group ya journalist wa Taita. So apparently kuna dem anaitwa Grace Walewa. Alikuwa anafanya status wakati huo.
Okay.
Ni photojournalist. So yeye akaambia, "Ai, kuna nini, kuna jamaa tunamjua ni MC, anafanya MC." Ni unajua nilianza MC za kitambo 2013.
Oh, ukiwa ndani ya radio.
Nikiwa ndani ya radio. Nasema, "Hey, jamaa anaweza fanya MC nzuri za run programs." Ai, kidogo na mimi at that time nakumbuka sikuwa na simu ya touch.
Smartphone.
Sikuwa na smartphone, ilikuwa imeharibika bana.
Tulikuwa tunaziita za touch.
Touch bwana. Sikuwa na touch bwana. So nilikuwa natumia kadunda. Sikuwa na touch, ilikuwa imeharibika. So naona napigwa simu na wenzangu, ananiambia, "Unajua unatafutwa bana Dennis Itumbi, tupate namba yako." Kweli kidogo kidogo jamaa ananipigia simu bana. Kucheki hivi. "Hi Saleh, how are you? This is Dennis Itumbi calling you." Dennis Itumbi tena. So kidogo nikajifanya nimejipoteza kidogo hapo.
The egg.
Nasema kwa sababu niambia already kwamba ni expect call. So jamaa he calls me. Ananiambia, "Tunakutafuta, can you come to TTU?" Nikamwambia, "Yeah, but right now I'm on air, nafanya show." Ananiambia, "Ni sawa, unamaliza saa ngapi?" Namaliza 8. Unaweza toka hapa? Nikamwambia natoka 7. Nitatoka 7 nikuje. So kachukua boda kaenda paka TTU bana.
Itumbi was on site.
TTU, yeah, they had come now the previous day, yeah? Ndio waje kufanya preparations nini. So kufika pale jamaa tukasalimiana nini, akaniuliza, "Oh, ushaifanyanga event kubwa?" Nikamwambia hapana, event za kawaida kawaida za county hapa ne.
Harusi, harusi.
Harusi nini bwana. Ananiambia, "Lakini unajua umekuwa proposed, eh? Uje tu kuengage ufanye presidential event." So I'm like, mimi kusema kweli sijawahi fanya presidential event ama any other event of that magnitude, eh? But I give it a try. So akaniambia, "Are you sure you'll do it?" Nikamwambia, "Eh." Sasa alikuwa na a presidential whatever digital team nini. Pale pale akaniambia, Hebu fanya, tupatie nini tu Kionjo tu cha vile utafanya."
Kionjo.
Nikaanza tu.
Bibi na mabwana.
Kasema, "Ah, hapo tu. Bro, we kesho kuja. Ufike hapa by saa 3." Hivyo tu.
Interview hiyo umepita.
Hivyo. But I noticed something that is very important I want to share with wale ambao wanafanya MC ama whatever. Please make sure your social media handles ziko very clean.
What do you mean clean?
Clean.
Umevaa suti ama?
By clean I mean, usikuwe mtu mwenye una post vitu za ajabu ajabu. Siko unanielewa?
Because I remember nilivyoenda, wajamaa waliuliza social media handle zangu. So jamaa first wakaingia kwa social media nini, wakaangalia.
Kaikomba.
Sasa bahati nilikuwa nimebadilisha jina. Nilikuwa najitanga Professori.
Prefer what?
Professori. Professori.
What is that?
I don't know. Kwa najitanga Professori. Sasa nikabadilisha jina, I think a few months nikabadilisha nikaita Amos Saleh. Hivyo tu. So wakasearch, very official.
Very official, very, very mature.
So kuangalia bana, Twitter iko clean. Wakati huo sikuwa na Facebook.
Hujatusi mtu huko.
Clean. Hakuna mtu nimetusi.
Hujaingilia serikali.
Bana. Na unajua mimi nilikuwa against serikali.
Wema one time.
Wakati huo mimi nilikuwa ni mtu wa baba.
Vile walikuwa wasikizi radio.
Mtu wa Raila bana. Alafu sasa wakati huo boss wangu pia hayuko kwa serikali. Alikuwa anasimama na Wiper. So by the way, unafanya kazi na station gani? Station fulani. Boss wako ni fulani.
Eh? Okay.
So hiyo kitakuwaje? Nikamwambia hata mimi si niko job bana.
Ne, mi niko mboka.
Nitapiga deal. Ah, jamaa ndo hivyo. Bro. The next day
Kwa hivyo yani social media ikuwe clean.
ikwe clean tu, brand yako ijijenge vizuri.
Branding.
Imagine ingekuwa nimejiita sijui Shakil sijui whatever. Una take time hata kuangalia ama sijui nini, unajua.
Mada boy.
Tupac sijui whatever. So jamaa kaangalia, ah, kesho kuja. And that is how nilipata opportunity ya kufanya my first presidential event.
Presidential event. Hii tukisema kama ilikuwa ina range 150K, unajua, to 1 million.
Hiyo mpaka leo inabaki kuwa ni siri. But I tell you for sure, nililipwa pesa mzuri.
But you ate well.
But then nilipwa pesa mzuri.
Eh?
Nilipwa pesa nzuri bana.
How many hours?
15 minutes of fame.
Ulifanya tu 15 minutes?
15 minutes. Huyo jamaa hakuwa na time. Alikuwa anakimbia kwenda rally Moi Stadium.
Allah.
Yeah, so alifika. National anthem ikaimbwa. Nikaintroduciwa na ule nini MC wake Wanjohi, Mr. Wanjohi. Mimi nikashikwa nini, nikashika nini program.
So what were you doing exactly?
So it was a dialogue. It was a forum, eh? An open forum.
Or you were asking questions, or you're moderating the conversation?
Yeah. Exactly. I was actually the moderator of the event, yes.
Ah. Okay.
Yeah. Naona bana.
Okay.
So hata dakika 15 za fame bana.
Dakika 15. Wow.
Yes. MC Saleh. Dakika 15.
Ah.
Nikafanya hiyo. Alafu nikafanya tena nyingine ya Ruto. Nishaifanya President Ruto by the akiwa deputy president.
Akiwa President Ruto sasa. Akiwa deputy.
Akiwa deputy, ya.
Bado hapa Taita.
Taita. Alikuja ku launch CT scan ya Moi. So akatua 20, yeah, nilikuwa kwa serikali.
Hiyo ni mwaka gani sasa? Hapo uko kwa serikali hapo? Uko kwa serikali ya county sasa?
Yeah, ilikuwa 2018.
Oh.
Huwa siwezi sahau.
Okay. Ah.
Unaona bwana.
Okay.
So hivyo hivyo nikagrow nikiwa sasa MC wa governor. Then wakati pia governor akiapishwa nilikuwa MC. By the way, I'm the only guy in Taita mwenye nime MC inauguration za magavana zote watatu.
Mrutu.
Mruto wakati wake akihandover kwa Samboja. Wakati wa Mruto, eh? Alafu wakati wa Samboja. Acha niseme wawili, wakiingia.
Akiingia.
Yeah, so na Samboja akihandover Mwadime.
Okay, Mrutu akihand over Samboja. Hand over.
So the two events, yeah.
Oh.
Yeah.
Okay. So if somebody wants a serious MC mwenye ako na event hivi tu mature ya watu wazima, MC Saleh.
Yes. Yes. Tafuta MC Saleh.
Si birthdays hizi.
Naweza fanya.
Eh?
Maana si ni kazi bwana.
Baby shower.
Baby shower. Mimi sifanyanga hata baby shower hata moja, sijawahi.
Hujaifanya?
Lakini birthday nimefanya. So nimejibrand.
Oh, ni branding.
Nikawa ni baada ya kuingia nikakuwa after that 2019 nikakuwa promoted, nikakuwa head of protocol. So nikakuwa sasa mimi ndo director of protocol Taita Taveta County.
Madam alienda wapi?
Madam alipandishwa cheo akakuwa chief of staff. Yes, so nikakuwa sasa head of protocol.
Ah, okay. Mlitoa mzee Mwaisaka?
Mwaisaka alienda. Sasa hiyo nayo ni yao. Unajua advisors unajua unaingia, advisors unajua unaingia kama appointee wa governor.
Wewe umekomboka. Ukiadvise, advice yako ikitosha,
Yeah. So ikitosha governor akiamua asubuhi ameamka anasikia huyu jamaa amenichokesha.
ya advice yako
Nakupeleka. And that is the most ile job risk ambayo unaweza fanya kwa county.
kukuwa advice.
Mimi wakati nikiwa na transition kwenda kwa head of protocol. Kumbuka nilikuanga public relations officer
Na nini ya 4 years contract.
ya 4 years. So imagine 4 years, eh? Nikaachia 4 years nikaingia sasa. Nilipata promotion 2020.
Nikaingia kuwa head of protocol yenye kungeenda vile kumeenda na kulienda vile kulienda, ningetoka na governor, kwa sababu my terms of engagement ni wakati governor anatoka, natoka.
Wewe unatoka. Hii ingine contract inaweza enda until the other governor kuja mpaka contract
Hey, inaenda. Hey, si hata kuna jamaa tumefanya nao wakati wa governor mpaka sahii wanafanya. In fact, they've been confirmed wako PNP.
PNP sahi.
Yes.
Ah.
But you see, I've been telling people, in fact ilileta shida mingi sana. Kuna watu hata mnakutana naambia, "Ah, wewe kumbe ulifutwa kazi na Mwadime." Mwadime hakunifuta kazi. Contract yangu iliisha.
Na
Yeah. So yeye alikuwa na uhuru wa kusema nataka kubaki na Saleh ama nilete. And you see, for an incoming governor, a governor elect, you come in with a new team.
mwingine. Of course.
Yeah.
You want some loyalty nini.
Exactly. Kwa sababu mawaziri na ma advisors, they sit at the county executive meetings, the cabinet. Yeah.
Ah.
Kama advisors.
Okay.
Sababu head of protocol ni advisor wa governor on matters to do with protocol. Yeah.
You did so many events under the governor.
Very many events.
How many events could you run if tuseme for a day? Could run.
Successfully. I could do even up to 5 events in a day.
Did Corona affect you?
Yes, it did. Remember,
Ili affect aje? Because now you couldn't gather.
nilipata promotion during Corona time, 2020.
2020.
So it is only that niko na passion ya kuwa ya kurun, ya kuwa kwa protocol. It's something that I've for years I've had passion about it. Eh? So haikuwa ngumu sana kwangu. So na kuwa promoted, ingekuwa mtu mwingine ingemchukua time. But during that time ilikuwa ngumu. So ilifika time tulikuwa tunafanya events, eh? Ziko na watu limited. But see, to me it is an easy task. Yeah, kwa sababu si watu kidogo tu. Then pia ikawa mambo ya mask nini, kuhandle microphones nini, it was quite a challenge.
Sauti haitoki vizuri juu ya mask na nini, na wewe ni mtu ambaye unategemea sauti.
Yeah, it was quite a challenge. Nataka sauti itoke. So ilikuwa ni challenge nzuri kwa sababu tulijifundisha mambo mengi. But I'll tell you from where I'm seated, eh? Kurun office ya protocol is not an easy thing. Do you know governor anakutarajia kwa kila kitu? Success ya events za governor, they squarely lie with the protocol department.
Ni protocol team. Seriously?
Yeah.
So you want to tell me hizi kama hizi events nimekuwa nikiona ziko very clean. Ruto rais ameenda Mombasa, Kwale, Lamu, anatoka hivi zinatoka smooth.
Yes. Ile ni kazi ya protocol.
Seriously?
Yes. So what happens, eh? The governor anapeana ile ni yake, ile schedule yake, kalenda yake ya events, eh?
Events.
Ama program yake.
Huu mwezi ama hii wiki.
Yeah. So it trickles down from the governor to the PA, and the PA shares the program to the head of protocol. So head of protocol sasa unaketi una plan event ya mdosi. So unaona sasa vile inakaa tricky.
Nini kinahitajika?
Yeah.
Event itakuwa ni ya nini?
From sound system to the setup to the speech.
Speech ni wewe bana.
Exactly. Sasa niulize kiaje? Speech inaandikwa na communication director, but lazima ipitie kwa head of protocol. Ile mi na handle nini program ya boss.
Unaifanyia nini? Oh, okay.
Yeah, so I have to hand over the speech to the boss, nihakikishe kwamba iko sawa, alafu nijue timing yake, cause events nazo zina time.
Okay.
Yeah. So ni kazi ngumu, ni kazi ngumu, but ukiwa na passion, protocol itakuwa rahisi, lakini na challenges zake.
Did you have a failed event ama something challenged you?
Yes.
Ilikuwa ni gani?
Very disappointing, very disappointing, very disappointing.
What happened?
On that day we were hosting the former prime minister, the late Raila Amolo Odinga. Alikuwa amekuja kwa event yenye ilikuwa na siasa mingi sana.
Okay.
Nyangoro Mwakitao.
Huh?
Ushasikia Nyangoro Mwakitao Water Project?
Tell me about it.
Yes. Now, this was a project yenye tulifanya tukiwa back then ikiwa water.
Okay.
So ilikuwa inakuja kufunguliwa na Raila.
Under.
So at that time tayari kumekuwa na kale ka wave ka Mwadime. So there was a ilikuwa ni 2021, 2021, 2020, yeah, 2021 hapo.
Kwani ilikuwa ni lini? Ni 2022 ama?
Yeah, if I remember well. So tumeenda kwa event bana.
So wakati huo tulikuwa tunatumia gari ya sound system. So haikuwa gari ya sound system. So we procure sound system from service provider. So tukapiga setup nzuri sana Mwakitau. Alright? So tulikuwa na venues tatu. Mwakitau, kwa Mnengwa na Mwatate hapa town hapa. Okay? So wakati tumepanga events kabisa, mi nimeamka nikiwa najua kabisa kwa akili yangu. Tunaanza na event ya Mwakitau, tunakuja kwa Mnengwa, tunakuja Mwatate.
Tukienda kwa Mnengwa, tukirudi Mwatate.
So now do you know what happens? Kwanza the former prime minister akakuja kuchelewa. So Mwakitau kuko fully packed. Kumechemka, kuna excitement, yani I don't know how to say it. So mimi nimehakikisha kila kitu iko sawa. So during that time, hiyo time nimetoka Mwakitau nimekuja kwa Mnengwa.
Wewe uko Mwakitau hiyo saa?
So tulikuwa it got to a point nika incorporate sasa, unamjua Masimozo?
Wakati mnamgoja bado. Masimozo nimemsikia, eh?
So yeye ndo alikuwa sasa another MC. So mimi nilikuwa nafanya overall supervision.
Okay.
So yeye ana run program. So nikakimbia nikakuja kwa Mnengwa. So kuja kwa Mnengwa, program ikachange. So Mwakitau tulikuwa tuko na sound system imewekwa chini. Okay, ile ya setup ya chini. Tukawa na moving lorry ya caravan, eh? So hiyo caravan ilikuwa inafaa kupiga mkutano ya kwa Mnengwa. Okay? I mean kwa Mnengwa, alafu ndio tumalizie wapi?
Mwatate.
Ndio tumalizie Mwatate. Okay? So by the time tunaanza program, the event ilikuwa already ni afternoon. So pale Mshapa governor akaenda na Raila pale, wakaanza event Mwakitau. So walivyoanza event Mwakitau, kidogo kidogo wale viongozi wengine wote wakakuja huku Mwatate.
Viongozi wengine kina nani?
Viongozi ni wale wabunge wenye walikuwa.
Wabunge.
So ikawa sasa wakuje kufanya stopover kwa Mnengwa.
Lakini wakapita kwa Mnengwa.
Wakapita kwanza wakapita kwa Mnengwa, wakaenda Mwakitau. Wamalize Mwakitau waje kwa Mnengwa, alafu waje Mwatate. So lori ya sound ilikuwa kwa Mnengwa.
Okay.
So by the time waenda Mwakitau, hapa nako kumejaa.
Kumefurika Mwatate.
Gari yenye iko hapa ni gari ndogo pickup, tumefunga sound. Inamezwa na crowd. Haisikiki. Nakumbuka huu wakati Raila hakuja na sound system yake. Tulikuwa tunategemewa sisi wenyewe. Kutoka Mwakitau nikakimbia paka kwa Mnengwa. Kwa Mnengwa nikabaki na sound system ya gari ndogo. Nika release gari ya lori ikuje Mwatate kwa sababu hakuwa na sound kubwa. Kumbuka Mwatate kulikuwa na crowd, tunakuja kufanya rally hapa.
Mwatate nani yuko hapa? Okay. Hakuna kiongozi yote bado lakini
So bado hawako wamefika. So kumbuka boss pamoja na former prime minister wanazunguka na chopper. You get?
chop rice, chop rice.
Chopper, my friend. So una run against time. So ukawa na lot of confusion. Mungu naye ni nani? By the time wanakuja kwa Mnengwa, lori kwa imetoka tayari. Jamaa anakimbiza lori. By the time tumalize kwa Mnengwa, chopper inashukia Kenyatta, my brother.
Inaenda Mwatate.
Sound ilikuwa imefika na inafungwa.
Hapa Mwatate.
Yes.
Wow.
I'm telling you, bro. I was hanging on the line bwana. Hiyo siku nilikuwa napoteza kazi. I'm telling you. Alafu ikaja na confusion. Tumemobilize.
Watu.
Nafanya rally. Alafu kidogo kidogo tena watu wa Mwadime wametuletea. You know.
Mwadime alikuwa anatakaje?
Sasa alikuwa anataka kuwa governor wakati huo, sasa alikuwa mbunge. Sasa unajua tuko Mwatate.
Tuko kwa home ground yake.
You know. Sasa kulikuwa na lot of confusion. You know, sababu unajiambia yenyewe hapa ni mimi na Mungu. But imagine hizo events zilipita vizuri sana.
It worked. It was chaotic but it
Yes, very chaotic. Very chaotic.
worked.
And sometimes you could find a situation whereby mnafika pahali event, eh? Mmepanga event kila kitu kabisa. Shetani naye ni nani? Sound system kaput. Yes.
Anakunywa sound.
Twitter inakufa bana. Ya gari ya sound. Twitter inakufa, my brother. Na siku nimeenda event Kishushe. Tumefika tu hivi. Sound ilikuwa sawa kabisa. Nimetest kutoka Voi. Kufika hivi. Tumeenda kufungua some classes hapo Polytechnic nyingine hapo. Kukuja Kishushe Trading Center pale. Vile tunafika hivi kufungua sound. Sound haiko, my brother. Na unajua governor ni mtu wa communication.
Ni mtu wa mambo ya sound.
But ana tofauti kubwa na the current governor. The current governor doesn't even, he doesn't care anyway.
I don't care about sound.
Let me just use that word. Yeah, whether you bring a good sound or not.
Because Samboja is a radio guy, so mambo ya sound Ana resonate nayo sana.
Yes, and he can tell. He can tell. Yeah. Hivyo tumeanza tu event hivi. Jamaa aliniita bana. Ambia Saleh, hiyo sound sitaki. Hey, ambia boss, unajua sitaki kusikia. Do something about it.
Fanya kenye utafanya.
Bro, nenda kuchukua speaker za kanisa bana.
Hapo Kishushe.
Yeah, kabandika juu ya roof ya gari. Connect ngoma juu.
Sound zenu zilifanya?
Zilikata tu Twitter, I don't know what happened.
Watu wa Kishushe tunaona sana.
Naitwa na watu wazuri bana, ni technical issues anyway. So it is quite challenging kwa sababu you need to plan events za governor na zingine si events ndogo.
Yeah.
Umeelewa?
Exactly.
Unatarajiwa hapo. Everything has to flow. Everything. By a successful event ya governor,
Yeye anakuja tu na chopa.
hiyo ni wewe unabeba kama head of protocol. And I'm telling you from where I'm seated, na sijisifu. Please find me someone who has done protocol Taita Taveta County.
What do you mean?
Kwa ile level, I'm telling you bro.
You mean sahii watu hawafanyi hizo events hapa?
Wako, I'm telling you bro, wako. But we had set a standard. Unajua that time, governor alikuwa anaingia kwa event, una feel governor amekuja. Governor hivi anaingia hivi.
Mshapa.
Mshapa amekuja my brother. Protocol imenyoroka. Msafara umenyoroka. You know?
You mean sahii haijanyoroka man?
Ai, sijui sifanye kazi kwa governor sahi. But anajaribu.
Unamaanisha?
No, anajaribu. Anajaribu. Kulikuwa na you know, you can always tell, eh? Ukiwa nje unaona tu zile hitches. Yeah, kulikuwa na hizo matu hitches kwamba unaona hii protocol haiendi sawa.
Kuna vile.
Kuna vile ina miss. But sasa unajua soko nje bana.
Hizi vitu kama vile kama rais anaweza kuja pale vile alikuwa the other day Voi, akatoka Voi I think akaingia TTU kidogo if kama aliingia ama, but alikuwa na launch the nini?
Yeah, alikuwa TTU.
The railway. Hiyo event kama hiyo, kama ile ikienda kwa ile barabara, kwa road show ile kuongea, hizo sound system ndo unaongelea hizo zina
Yes, hizo sound systems. Unakuwa na gari za sound system hapo.
president anakuja na zake.
Anakujaga na zake.
Oh, kina Itumbi hapo ndo kina Chipukizi wanaingiliana hizo.
Hata Raila alikuanga nayo. So wakikuja nazo, so during our time wakikuja nao mnaomba signal. So mnaweka pia yenu hapo.
Oh, okay.
Yeah.
Okay. Is there a point yenye the president has to go to a three stops kama hivyo venye umesema hapa Maktau, Mnengwa, afu do you have three teams? Ama are there a point yenye labda kama president anakuwa na three teams? Because kama the other day I saw him akiwa Coast, I'm like unatoka hii event alafu ende hii ingine, hawa watu wa protocol wenye wamekuhost hapa ndo bado wana host the other stop ama the other stop.
Ana operate aje? Yeah, it's the same unit. So see, I've told you we used to do almost 5 projects in a day. So what you do, you do what we call pre-visit za venues. Eh?
Oh, okay.
So you make sure kwamba mmefanya setup zote.
Setup iko sawa.
Yeah, setup ziko tu sawa. Then now you split up the team. So during my time tulikuwa tuna work team ya watu wanne. Tulikuwa mimi, alafu na some two other ladies, alafu na driver na mtu wa sound mwenye sasa alikuwa anakuja na service provider, yeah.
Na gari. Okay.
So what you do, mna split up, eh? So when an event starts, event wakati inakaribia kuisha, boss akichukua tu microphone hivi anaongea, the other team ina leave kwenda kwa the next venue. So mnakuwa so nabaki peke yangu nikiwa hapo, then nakuja na yeah.
Oh. Ah, so it works like that.
Yeah, it was very, you need to be swift, eh? Yeah, protocol by then needs to be, you need to be very swift, alafu you need to be very smart. Yeah, ni mpangilio ile ukifelisha governor mnaonekana tu watu wa ajabu.
Gavana amefeli. Na gavana yeye anakulemea wewe.
Governor amefeli bana.
Kibarua kinaota nyasi.
Anakulemea. Yeah.
Ah, that's interesting. That's interesting bana. Ah. Sasa kwa hivyo protocol mlifanyaje bana? What happened to the governor? Mbaya.
In terms of
In terms of not managing to.
to getting reelected.
Yes. From your point of view.
Now, from my point of view, and I want to be very fair on this one. If there's any candidate mwenye alifanya campaign za kisawasawa, ni one Granton Graham Samboja.
2022.
2022. And you know that guy, you can't even ignore him. He's a good guy. Anajua kumobilize.
Ukishampea nafasi ya kuongelesha basi.
Bas. Ule atakuongelesha na utapeana kura.
So for us kwa protocol unit, we played our role. All the events, hakuna any event ama rally ilienda vile ilienda vibaya. No, the rallies were well mobilized, well coordinated. Na paka rally ya mwisho yenye tulifanya rally mzuri sana.
Rally mwisho ilikuwa wapi?
Ilikuwa Veruga wapi, Sagasa, Embakasi Sagasa, yeah.
Nyumbani huko.
I remember tulitoka Mafunja. Kuna hall inaitwa Mafunja.
Mafunja iko pale Bolobolo huko chini.
Huko chini huko. Tutoka pale tukapiga pale, then tukakuja Sagasa.
Kese. Okay.
So hapo ndo tulimalizia. But a day before that, tulikuwa tunafungua hii ward hii hapa Mwatate, Kambira Sub County. And it was a big event, a very big event.
Kambira Punda.
Yes.
Mko mnafungua nini?
Tulikuwa tunafungua ile ward kubwa tulijenga pale hapo.
Ile yenye alisema imeingiza I think 100 beds ama 161.
165 beds. Yeah. And it was a big event. I'm telling you, miaka yangu yote ya kufanya kazi county, we've not hosted an event yenye ijajaa watu.
Mobilizing.
Well connected, mobilization top notch. Sawa bwana.
Ni vile mnatoa pesa sana ama mko watu wanakuja kufanya?
Hapana, hapana. Si hata sasa watu wanatoa pesa, ndugu yangu.
Kweli?
Pesa inatoka. Pesa ya mwanasiasa lazima itoke. So kuna mambo mengi tu alichangia, na niseme kwamba over the years siasa ya Taita imekuja na wave.
Okay.
For the first time this year, this election year ndo ijakuja na wave.
This one.
I remember during our time, wakati wa Mrutu, wave ilikuja Samboja mbaya sana.
Nakumbuka.
Wakati ilikuwa ni Olele Nyomoni. Piga Olele hivyo mama anachanganyikiwa.
Na vile
Ay.
alikuwa na sources of media, yani alikuwa ameleta Ngo FM pia ilikuwa inashika huo wakati.
Yes. Yani, ai, wakati huo unajua kufungua redio tu ukiambia tu kesho avenda kaba kura.
Hey.
Kura yako ni kwa Granton Graham Samboja. Mshapa.
Watu wa Dan Koda wakishasema.
I'm telling you. And we played our part. Lakini siasa unajua ni siasa, my brother. Yeah, siasa yeah, alafu some miscalculations zikifanyika, you can lose your seat.
Wave ikiingia ikipotea.
That one I'll tell you for sure. So tulienda na wave ilikuja, ikatupata penye tulipata, ikatusweep.
Did you sense you were losing? Did you sense?
Throughout the campaign season, the spirits are always high. But itafika pahali, unajua kuna pahali campaign naenda inalemea. So at some point ilikuwa kweli naka, ai, are we really gonna make it?
Hii kitu manze.
Eh? But I'm telling you, the spirits were very high. Eh? And I'll tell you, unless you are well prepared, like there is a win and a lose, sometimes inakupata pabaya sana.
Nitafanyaje? Off guard.
But we did what we did. Tulifanya campaign na moyo wenye wa kupiga kura wakaamua kwamba sasa Samboja atolewe, in comes Mwadime. Yeah.
Did you ever want to work with the nini current governor?
Very interesting. Eh? I actually went for an interview. Yeah, protocol.
Under Mwadime?
Yeah. And you see, for me, politics is very funny. Sometimes you play politics the right way, it somehow favors you.
It works for you.
But I'll tell you, kwa sababu I worked kama advisor wa Samboja, there was no way close allies wa Mwadime wangeniacha nifanye kazi.
Sema huyo ni Molo.
Yeah, but I'll tell you, hata Mwadime anajua ya kwamba I was the best head of protocol.
Pahali alipo anatamani kufanya kazi na wewe.
Yeah, anajua. Anaweza tamani, lakini unajua sasa utaambiwa tu na jamaa kwa hapana. Ah, huyu ni mtu wa mshapa. Na hiyo kitu by the way ili mess kidogo, but nataka kushukuru the current governor, the sitting governor. Aliembrace na ana wajamaa wengi wamfanya nao kazi wa Samboja.
Si, kweli?
Yes. Wako. Ya wako.
Kina Savalanga?
Savalanga si alikuwa kwa kambi yetu bwana.
Lakini mlimtema.
Kamwana si alikuwa kwa kambi yetu. Unajua politics ni politics. You know politics, leo niko huku, kesho niko huku. But I want to advise those who are working for political offices. Please try as much as you can. Don't make enemies.
Don't burn bridges.
Don't burn bridges. I can tell you from where I'm seated. Leo ita governor umuulize, kuna pali Salia alikutukana? I've never.
No, ni siasa tulikuwa tunafanya, very clean politics. One thing ilitokea ndo ilitaka kuleta very bad blood, na nikasema hii yenyewe, these are challenges. You remember there was a time kulikuwa na mazishi ya jamaa fulani Werugha, a very renowned guy anaitwa Neville.
Neville.
Neville Kiungu. So nilikuwa nafanya MC. Now Neville, wife wake ni relative wangu. And Neville, I know him. So Neville, he was a close friend to Mshapa. So nikaitwa kufanya MC. That was a family burial. Okay? So kwenda nikapatiwa program. Now the program ilikuwa very straight. Ya kwamba kuna tributes za groups. Then after tributes za groups kuna political class. Then after political class kuna sasa tributes za close friends, family, mother, don't do whatever, siblings, then the wife and the kids. So now guess what happens? Mshapa falls under category ya friends.
And family.
Sawa. So program vile imekaa, sijaturn program kabisa. Na unajua nimekuwa protocol, I know protocol. I know protocols. So Mwadime apparently ana show up.
Governor.
Governor ya akishow up, Samboja naye yako anakuja kuzika rafiki yake. So amefika, so tumerun program. Kufika sasa hapo, si mi sasa nikaita political leaders. So I was to call, nimeita wote. So nimefika kwa governor.
Ndo uite governor.
Okay? But ideally kwa protocol, the sitting governor anaongea mwisho. That is protocol anyway.
Protocol.
Although inavunjwaga, I'll tell you how. But let me finish this story. Then ika happen kwamba wakati sasa tunamaliza na political class, elected leaders, pakaja sasa friends, ambapo Samboja alikuwa ongelea. Hey, wanaume walileta shida bana. Mwadime alisema siwezi ongea kabla Samboja hajaongea.
Hapo hapo mazishi.
Yes. Na akasema hii mnataka kunifanyia mambo gani haya? I'm like, nini ina happen? Bana, nikajifanya mungwana, nikaenda kumwogoria. Unajua kuogoria mtu?
Kugoria Mwadime.
Nikamwambia ni family. Family gani? Hapo bwana ali lose his cool bana.
Alijam tu.
Bro, nilitrend bana. Nilitrend my brother, nilitrend. Call it for the wrong reasons or they don't know. Nilitrend bana. Nimebadilisha protocol.
Taka kudhalilisha
Savalanga is a very good friend of mine. Na tumefanya naye kazi. Savalanga bana paka enda kwa mtandao akanianika bana, huyu jamaa si MC mzuri. Akimtafuta mtafuta ati aone nini.
Peril. Na vile anaweza andika Facebook post yule jamaa.
Ya, aliandika, but unajua I'm a man of my own standards. So nikakaa ikasemwa, sema oh, unajua ni MC unaeleweka lakini hapo uliblunder. You know you are trying to explain something haieleweki my brother.
But hawaelewi
But I can tell you from where I'm seated. Hata leo nikitafuta hiyo program you'll see. But it was ugly.
And then the issue is pia he didn't come early.
Kwamba
Ama you could have known how to manage the story better.
no.
Ama now you had to follow that.
You see events, eh? Whether you are a governor or you are who, kuna events zenye ni very private. Ni za family.
Okay. Kama mazishi.
Kama mazishi. Mazishi leo wanazika mtu wao. Wanazamua hata nyote muongee, alafu sasa waite watu wenye wanataka waongee.
Ama amue msiongee.
Ni kama kwa harusi. Unaenda kuforce watu waongee kwa harusi ati mimi ni ai. But huyo governor alisema, mimi ndo governor. Ai.
Aliongea hivi live.
Yes, I'm telling you my brother. Enda kwa Facebook utaona.
Ziko hizo clips.
Yes, ziko. Bro, it hit me so hard.
Sorry, lakini niulize, alikuwa amedoma kitu ama huwezi jua?
Asijui. Asijui.
Kwa ananuka
Sijui, bro, sijui. Sikuwa nanusa watu mdomo bana. But it was very ugly.
Tulimgogoria.
But it was an ugly scene, eh? I've never experienced such.
What?
So jamaa kanichafua hapo bana. Mpaka nikapelekwa kwa opinion poll bana. Kaambiwa between me, kati ya head of protocol mwenye alikuwa na mwenye yuko sahi.
Kati ya ma MC yao.
Who's better than the other? And I'm like, you guys, are you serious?
Are you comparing me?
This guy mwenye amekuja kuwa protocol, head of protocol, he has not even been, hata hajai kuwa MC. He's a good friend I know.
Wait.
He's now alitoka lakini. Anaitwa Pam, anaitwa somebody Mwambingu. I'm just trying to get the name, eh? You know. But this guy, he has never been in protocol. Amekuja.
But wait, Savalanga was head of protocol.
No, Savalanga alikuwa sub kwa protocol unit. Yes.
Oh, alikuwa under wewe yani hiyo time ama?
Alikuwa under sasa the other guy whom sasa alikuja after me.
Okay.
I'm trying to get the name, eh? But the guy comes from, I think, Mwakshimba.
A very good friend of mine anyway.
Kwa hivyo ikajaendaje hapo sasa?
Wajamaa katuweka bana. But me I could just laugh at whatever people were saying. Na ile consciousness yake iko very clear. And I said, hata today governor akinipigia simu Mwadime, nitamwambia ni ABCD. Sasa unajua iliwekwa kisiasa mpaka sasa jamaa anasema, "Oe, yani Saleh." So governor akasema, governor Mwadime anasema, "Why Saleh anaweza nifanyia vitu kama hii seriously?" And I'm like, why should I do that? Naweza kuwa mimi nilikuwa kwa Samboja, but really siasa imepita. Na kama ningekuwa nafanya hivyo, singefanya siku ya kuapisha basi. Kwa siku ya kuapisha I was the lead MC. Yes, by the virtue of nilikuwa kwa committee ya assumption of office, transition.
Oh.
Yeah, and I was the MC. Nikafanya kazi safi. Na there's no any point kwa hiyo program nilisema eti mshapa eh. Ah, no, ni Mwadime, wakujaa eh. Niko job. Tough times, man.
Samboja went ahead and talk. Kwa hiyo mazishi au
So what happened? Yeah, Mungu alikuwa mwema. Grace ilipita tu. Because you see what people were expecting to happen.
ilitosha.
Walikuwa wanataka kuona showdown
Kati ya hawa vigogo wawili tuone Samboja atareact aje.
ya hawa watu wawili. Atamwambiaje. But Mungu ni wa ajabu. Hii yote ilipita tu vizuri. Hapakuwa na kurushiana maneno. Ndio nilikuwa nakwambia sometimes unajua hata ma MC tunavumilia tu, lakini tunasema Mungu ni mwema. Kwa sababu tell me, kuna time ndaanza kurun program ya mazishi. Then governor anakuja na hao viongozi wengine wanasema, "MC, so to switch tuongee kwanza sababu tunakimbia."
Tutoke. Oh, hapo ndo unasema mambo ya kubreach protocol sasa.
Wame breach protocol. So ikibadilika kidogo, not to their favor, inaleta issue. In fact, me had said, no, Savalanga akasema, "Oh, msimpatie kazi," but akasema si tuko tu hapa Taita.
Hapo.
Who doesn't know my work? Nani ajui kazi yangu? So kidogo kidogo kazi imeanza kuingia. Tukakuja kukutana kwa event nyingine kubwa ya mazishi ya mama mwingine mkubwa sana. Huu ni Saleh na mko hapo sasa. Haya.
Haya.
If I was to pay, taniambia nakimbia zingu, hapana, tulia mheshimiwa governor. Hii nafuata itifaki, acha tufuate itifaki.
Usizingatiwe.
Yeah. But ni challenges zinapatanga watu, my brother.
Oh my God.
That guy is called Philemon Mwambingu.
Philemon Mwambingu.
That guy was sasa ndo alikuwa head of I don't know what happened to him. He is now not the head of protocol. There's other guy is called Msafiri.
Oh, okay.
Yeah, but it's good. It's ni experience mzuri.
Nah.
Yeah.
Two more questions I want to ask.
Yes, please. Yeah.
One, will you want to go back to radio?
Interesting. I left radio back in 2018. I've been away for way too long. But this doesn't mean that I can't be in radio. Radio is it's me. Yeah, I'm radio.
Ukiwekewa kishiki hivi cha kutosha, mbe Radio 47.
Ah, bwana Radio 47 lakini ndaenda. Lakini wakinipocha. Lakini sio kwenda kutafuta kazi.
Ango.
Anguo, acha nikue tu mkweli. Anguo sidhani kama naweza rudi. Na I've had conversation na my former boss akiniuliza. By that time nilikuwa nishatoka Voi, niko Mwatate. Kamwambia sasa unajua hiyo commute itakuwa a bit tricky for me. So I don't know if I'll go back to Anguo. So sioni nikirudi Anguo ama any other local station, but never say never, never say no, because some things change.
Never say.
Eh? But yes, I can work with any radio station, but I don't see myself going back simply because from county government nika transit kwenda sasa kwa office of the MP.
Oh, currently.
So I now work with niko NGCDF Mwatate. I'm the public relations officer, NGCDF Mwatate. And then I'm the head of communication, MP's office. Yeah.
Nice.
Na ni advisor of communication to the MP.
Wow. Okay.
Yeah.
The MP is not communicating well.
You think so?
I think so.
In what ways?
We MP anafanya nini Mwatate?
Sema bala nini bala. You know I'm here now I'm here to
Tuone. You know.
get feedback.
Okay. Anyway, I've been okay. Just most of the things we see is on the social media. What the page posts. I think I see him.
Oh, yes.
The last thing niliona kwa page yake ni alienda kuangalia ile barabara, eh? The last time.
Oh, hata leo kuna story yake. Yeah, I think it has been posted already. So kuna communication officer wa MP. He's called namwitanga Subi. He's called Mwamidi, David Mwamidi.
Okay.
So my responsibility is to just supervise and to help with communication ya MP.
Okay.
Yeah, but mimi ideally mi ni public relations officer wa NGCDF Mwatate.
Ah, okay.
Yeah.
I might need the MP to come, and now that you're here, najua.
Yeah. In fact, let me tell you, unajua hii podcast imegrow.
Yeah? Really?
And I want to advise by any political leader out there, please come, kujeni hapa, get interviewed, let us know about you.
Let us know about you, bana, Mheshimiwa Shake.
Yeah, it's a good platform by the I'm telling you. Yeah, I'll tell my boss to come.
Please.
Yeah, nitamwambia akuje.
Kuna vijana hapa Mwatate wanajituma, tunajaribu kurahisisha hii mambo.
Yes, yeah. I'm telling you. Hii ndo by that time nikwambie, people should watch this space.
Communication.
This is the next big podcast in Taita Taveta and in Kenya.
Thank you.
Hii, I'm telling you, bro. Yeah.
Wow.
I'm telling you. So I'm pole, nikaangusha microphone. Jamani.
Tunanunua zingine.
Eh, bwana.
Big, big podcast. Tuwezi pungukiwa na mic.
So let me tell you, anyone who's aspiring to be a leader hapa Taita Taveta, you better watch this podcast. You better call and come here. The other time I saw Her Excellency the Deputy Governor here.
Yeah.
It's a good podcast.
She called. She asked to come.
Yeah. Bas, wacha waulize. I'm telling you, from Shake, Honorable Shake, Mdumiki, Mwadime wakuja, kuja Mheshimiwa Governor, kuja kwa interview hapa.
Tunaongoja.
Mwashako, waje wote hapa.
You still have relations with Mshapa. You also need Mshapa here.
Yes, yeah, I'll tell him to come. Yeah. In fact, I'll not even call him Mshapa. Kuja kwa interview hapa. Yes. You know. Yeah, and not only politicians, by the way.
Ah, this is good. Dorcas Mlu.
Yeah, Danny Koda.
Nataka niambie version yake ya radio.
Yes, waje.
Interesting sana.
Yes, akuje. Yeah, politicians waje, hata other leaders, speaker akuje. You know, this is the only platform you'll get to share your story and to talk to the people of Taita Taveta County.
Sure. True. And that is the main idea of the podcast, actually.
Yes. Yeah.
People to come.
And beyond that pia, hata wanabiashara wakuje.
True.
You know, when they support this podcast, ita grow. You know.
We need sponsors on the show.
Tungekuwa sasa kwa hii show hivi tungekuwa tuko na sponsor.
Angalau.
Na it is possible, by the way.
True.
Yeah, so I want to urge anyone who's out there, wenye wana biashara kujeni, you will see this guy here.
Asante.
Kuja hapa. Yeah, before tufanye interview tunarusha matangazo. Yeah, and you get feedback.
Ah. Do you want to be a politician? Are you aspiring to?
Very interesting. Where do I look like a politician?
Huh? Kibaki didn't look like one.
And he became one.
What are your ambitions politically?
Politically, there are posters that have made rounds in social media.
Elective seat?
And I'll tell you, God willing, and if all goes well, I'll be running for the MCA seat ya Vusi Kishamba.
Wacha.
Yes.
We MCA?
MCA with a very simple...
Ama ma MC mnataka kuongeza A hapo.
Oh, by the way. And thank you by the way.
Mmechoka na MC.
Kwanza thank you to Mugoi. Mugoi unajua alikuja hapa na alitu challenge, by the way.
Mgoi alikuja akachana hapa ma MC. Ma MC, you think you are popular?
Alitu challenge.
So you
Sasa acha tuanzie hapo. Umeuliza swali nzuri sana. Nikakuuliza, do you look like a politician?
Okay, looks are deceiving.
Very deceiving. Yes. But you know, I can be a good politician.
Okay, from what the conversation I've had with you, how you're analyzing politics, I see somehow.
Yes. Yeah. So God willing. And you know my tomorrow ni Mungu ndo anaijua. So I've had this dream ya ku run for a political seat. And in a very funny way, people have been speaking about it.
Okay.
In fact, there was a time kuna mama hata aliitisha nini? Alikuwa anapiga simu kusema anaitisha kikao niende nipeane sera zangu. So I'm like, mimi sisimami.
Ukuwa
Unajua kukutana na watu wanakuambia, by the way bro, unajua usimami wewe.
hicho kiti hicho unaweza
Usimami. Na unajua saa zingine ni chocha.
kweli,
Wewe sio chocho hapo unaweza simama na ukasimama. Utashangaa.
lakini wewe unachochwa hapo na umekubali,
Ni sawa. Sasa unajua kuna kuchochwa alafu kuna sasa kuhisi.
unaanza kuitafakari na kuianalyze, sema by the way I can do this.
Sasa nimekwambia sometimes you dream, and if you dream then you chase that dream.
Okay.
So Mungu akipenda, na nasema Mungu akipenda sababu unajua maisha yetu yako mikononi mwa Mungu.
Kweli.
Na unajua kuwa kiongozi Ni hadi Mungu akupatie kibali. Unajua viongozi wengi tunajisimamisha tu. And that is why na unajua everything has got its own time. And there's a way where you need, there's a starting point somewhere. So yeah, imekuwa ni rumors, eh? But let me now clarify and let me come out and speak about it. And this is the first platform I think I'm saying it live, eh? Yeah, publicly.
Publicly.
So Mungu akipenda, 2027 tasimama kuwania kiti ya mwakilishi wa wadi ya Wusi Kishamba. And you know I'll be competing with the incumbent, ambaye is a very good friend of mine.
Incumbent. Really?
Yes.
Why do you want him out now?
To unseat him with very simple reasons. I feel much has not been done. Yes, for the last 5 years. And by the way, I want to challenge him. Alete zile mradi zote zimefanyika.
Lakini watu wana debate kwamba MCA anafanya miradi kweli ama kazi yake ni gani?
Sasa unajua, sasa nikwambie.
And that's the other question tulikuwa tunaulizana na Mgoi alipokuja. Kazi ya MCA ni gani?
So kazi ya MCA, kazi yake ya kwanza ni uwakilishi katika bunge la county.
Ukienda ukipromise miradi. Kuwakilisha watu. Okay.
Representation. Si ni sawa sawa? Na katika representation kuna pia kuunda sheria na zile sera, policy.
Policy making.
Then the second one is oversight. Oversight.
Kuoversight miradi sasa.
Sasa hapo kwa oversight ndo tunaingilia sasa.
Oh.
Mbona leo hii MCA campaign kusema mi nimefanya mradi ABCD? Simply because tuko na ile tradition ya kwamba ni mradi wa MCA. But these guys kazi yao ni kuoversight miradi.
Okay.
Now, kwa vile sasa gia yao ni ile ya kwamba sasa ni mradi wa MCA, si twende na hiyo gia, hiyo hiyo gia sasa. Okay.
Oh, okay.
Twende tu na hiyo ni, twende na hiyo kichujo sasa.
Umefanya nini?
So umefanya nini? Umefanya mradi gani?
Kwa hivyo in short tunauliza ume oversight mradi gani ukakuwa successfully?
Gani na gani? Gani na gani? Na kumekuwa na challenges kwa sababu we've not realized a lot. Ila tuseme mbele ya Mungu. Yeah, people will say kumekuwa na pending bills, kumekuwa na pending nini, unfinished projects, ziko mingi tu. Lakini unajua leadership is continuous. Kuna kitu napendaga kusema, we embrace progressive leadership. Progressive leadership. Roger pale aliachia, nichukulie hapo, niendeleze, nimalize na nianze nyingine, mwingine atachukua aendelee.
Because mradi una ni wa wananchi.
Mradi unaendelea na unafaidi wananchi. Tuna hakuna mradi wa Mrutu, hakuna mradi wa Samboja, hakuna mradi wa Mwadime.
Because hata hiyo hospitali yeye halazwi hapo.
Halazwi. So we've not done much. And I'm not saying sasa anakuja kufanya mengi, but I give you a secret of being a good leader. A secret of being a good leader ni kuketi na wananchi na kukubaliana. Sisi roadmap yetu ni hii. Tunataka wadi iende namna gani? Interesting, ward ni kidogo. Kama wadi ya Wusi Kishamba, hata unaweza imap. Unaimap, unachukua Wusi ya juu, unakuja Dembwa.
Juu ya barabara hivi.
Unaimap tu vile iko. Acha hata sublocations ama nini. Chukua tu imap tu Wusi, kuna Ngerenyi, kuna Josa, kuna Dembwa, kuna Kishamba. Inakuwaje ngumu kufanya oversight ya miradi? Inakuwaje ngumu kusukuma vitu fulani fulani? Yes.
Okay.
Yeah. So Mungu akipenda, na mimi nitajitoa. In fact nasimama nitasimama na chama ya UDA.
Yeah.
Nasimama na UDA.
Uogopi kutangaza chama sasa hivi?
Hapana, na labda anaweza badilisha chama, maana unajua mtu ana uhuru.
Mtu ako na uhuru si ako Jubilee.
Si ni sawa?
Okay.
Sasa si kwa sababu mpaka ukuwe na chama, unless ataka kusimama independent.
Ambayo independent kidogo,
Independent hapana. You know independent, eh?
too many resources.
Independent unajua you somehow become, sisemi eti independent is but governance independent. Lakini sasa ana join nini chama? Na sijui kama ana join ama ata join, sijui anyway.
Kweli.
I don't speak on his behalf.
Amevaa kofia.
Anaweza vaa kofia, lakini at the end of the day politics remains to be politics.
Lakini anakaa slippery yule.
So pia nitasema Mungu akipenda pia, kwa sababu bado mimi ni mfanyikazi wa CDF. So umeniuliza kama Na niko na ndoto kama hizo.
Okay.
So Mungu akipenda, na unajua ndoto zinabadilika. Na unajua wakati wa Mungu pia unabadilika. Huenda pia isiwe ni sahihi. Lakini si nimehint. Umeelewa?
True.
Na I'm ready for anything. I'm ready for a win and I'm ready for a loss.
Wow.
I've experienced that, by the way. 2017 tulishinda, tukaingia kwa serikali.
And I lost 2020.
2022 tukatwangwa, tukashindwa.
With all protocols observed.
So mimi kizingatia itifaki zote. So watu wa Busikishamba wajitayarisha. Yeah, Mwabu Jomba Kaka is coming.
If we had time, it's coming.
Ijonajo ni lao.
Hi, Johnny Lavo.
Ijonajo ni lao.
Very serious guy.
Yeah. Yeah, I'm telling you.
Wadau mjitayarishe.
For the first time, ndugu yangu. Na let me tell you, bro. For the first time, bunge la county lilienda kukuwa na vijana wadogo wadogo sana. And by the way, mimi si kijana, acha nikwambie.
Yeah.
Looks are deceiving.
Clearly.
Yeah. I'm hitting 40 years next year. So I'm not a youth. Yeah. I'm an old man.
Kipara ndo hicho kinakuja.
Kipara kinakuja bana. Wisdom without money. So tutasimama. So yeah.
Nice. And we need to mentor this young boy. Mnafaa tuongoze.
Yeah.
Unajua tukisimama tukisema tunataka ni ile tunajaribu kushake hiyo nini tuone.
So anyone who's aspiring, tafadhali, if you mean to vie, please be bold and very courageous. Politics is not for the faint-hearted. It's not for the weaker souls. It is a lot of boldness. Si mchezo rahisi, my brother. Me, I've been in politics. I've seen how politics can do.
Roho ngumu. Unafaa uwe na roho ngumu.
Roho ngumu, my brother. Kwa sababu vile nakwambia, si sasa nimesema sasa hapa I'm aspiring. But you know kuna watu wananipenda na kuna watu wanipendi.
Kweli.
And you know someone will tell you right on his face.
In your face.
Yeah, on your face, sorry. Ya kwamba bro huwezi.
Hawezi.
Hatukupigii. This should not kill your spirit.
Ende ukilia.
We, ukiwa very weak. Hai, hutaweza. So hii ni kumwambia tu my brother Wangama, he's a very good friend of mine. Tumetoka naye mbali sana. Yeah, ana wakati wa kufanya kazi. Na by the way, kama kuna wale ambao tumekaa very patient na very friendly ni Busikishamba. Ushaisikia tukisumbua MCA wetu?
Lakini huyu si ni term moja ama amekaa term ngapi?
Hii ni term ya kwanza, lakini ushaisikia tukimsumbua eti oh, ah, ah. In fact, kama kuna mtu anafaa kudeliver beyond even expectations za wananchi ni MCA wangu. Amekuwa na environment nzuri ya kufanya kazi. Tungekuwa na watu wengine wa ajabu tungeanza kutoka hata ile mwaka ya kwanza alichaguliwa. And he could have found it very rough. But amekuwa na environment nzuri, very friendly ya kufanya kazi. So ana mwaka mmoja bado.
Amalizie malizie.
Ana budget moja.
Ya kusukuma.
Nimehesabu kwa haraka haraka miradi yake yenye amefanya. Miradi ya ujenzi, I think amejenga hall somewhere in Mlambeni. Amejenga choo ya Kipusi, yani ya Mpizinyi Health Center.
Oh.
Amejenga footbridge, na amejenga ECD.
Okay.
4
Yeah, 4 years kila mwaka na ndo huu mwaka wa mwisho tunaingia, sio?
In 5 years. Yeah, in 5 years. Yeah, mwaka wa mwisho, so in 5 years. So imagine. Na labda hicho ndo kiwango chake, sijui.
Huwezi jua.
Ama labda hii mwaka mwisho atafanya projects kadhaa, sijui.
Ata lunch.
But wish him well. Yeah, wish him well. And I really want to say this with a lot of let me say humility. Ya kwamba we will do a very peaceful election, but before that, very peaceful campaigns. In fact, kama kuna kitu mimi nataka tufanye Busikishamba, na hii labda watu wa embrace, tunataka tufanye ile siasa ya undugu. Penye hata mnaweza share platform.
Muo wote wawili.
Tuwe wote wawili hapo. Hata unajua Busikishamba tumetoka wengi. Although sijui kama kuna wengine wameconfirm. So tusimamishwe hapo. Kila mtu aseme sera zake, alafu watu wa Busi waamue wenyewe watachagua nani.
Si ndio?
That is politics. Mimi I won't really like to see the type of campaign yenye tarushiana midomo ama chuki.
Huyu ametoka kurusha hapa, jana alikuwa hapa akasema nilisikia yule.
Ndio maana nilivyoongea nimekwambia MC wangu amefanya kazi, but I feel hajafanya sana. Lakini sijakwambia eti ni mbaya huyo, si hata sijui nini.
Hajasoma.
Hebu kila mtu aheshimu mwenzake, tupeane nafasi, tufanye kampeni za amani. Yule atachaguliwa na mwananchi, si atachaguliwa tu. Ikiwa atachaguliwa kwenda second term, si will support him to do his second term. Ikiwa nitachaguliwa, let all the others support me so that now tupeleke Busiki Shamba mbele.
Wow. That's amazing.
Yeah.
That is MC Saleh for you.
Saleh. Yeah.
If we had time tungeongelea mambo ya CDF.
Walai.
Walai, but you have to come next time. Sasa hii tutakuja kubrush.
What about CDF? Anyway, this for
Kujua tu what it has done, nini the sasa you see, that's why I was asking.
Tumefanya mambo mengi sana.
Mbunge hao hatumsikii, hatuongei. Of course inaweza kuwa strategy yake ya chini ya maji nini na kadhalika.
Tumefanya mambo mengi sana. Tumefanya mambo mengi sana. Tulipata from where Mwadime was. And you know now, for us, okay, umesema ni ya siku nyingine, but let me just say this. Ile judgment yenye Shaki atapewa itakuwa a bit funny kwa sababu sasa unajua Shaki sasa anakuwa measured na kile Mwadime alifanya for 10 years.
Okay. Kwa hivyo yeye anakuwa measured with 5 years na 10 years ya Mwadime.
10 years. Yeah.
Really?
But city ya Mwatate pia imeattract very, very potential competitors, worthy competitors. So tunakaribisha tu.
I've had one. Ama how many are they? Kuna Patel.
So far kuna Patel, then there's a guy called David Mtamu, but sijui kama sasa ameconfirm. There's a guy called Javan, msee anakuanga mining. So unajua unaona posters zikicheza, yes, posters ziko all over, eh?
Oh, the Javan guy. Oh.
But it's a good nini, it's a good call. So watu wakuje tufanye tena kampeni ya amani.
You think UDA is gaining grounds hapa Mwatate?
UDA is fast gaining grounds.
Ama Taita Taveta?
I'll tell you how. And by the way, mimi sasa sote tumeingia UDA, sasa tutapambana pale pale ndani.
Naona nyote mmeingia UDA bwana. Mbunge wa Wundanyi ndo amebaki.
Sasa unaona, mtu kama mimi kwanza mimi sijai kuwa side ya Ruto. Let me just be very clear. Mimi nimekuwa nikisupport Raila kuanzia 20 207.
Okay.
Nilivote mara ya kwanza 207. Ever, ever. Hata former boss wangu anajua. Anajua kabisa huyu jamaa ni mtu wa Raila tu. Like for the first time I'm supporting the president and
Mmepewa bahasha.
sijapewa bahasha. Na ndakwambia, unaona siasa ndo nakwambia inaachiwa mwananchi aamue. Ule atasupport president, asupport president kwa haki yake tu. Unajua. Na I want to make a clarion call to our youth. Tusitumike vibaya. Tufanye siasa safi. Do you know there's life after politics? Do you know watu wa Samboja na watu wa Mwadime tulishinda, tulishindwa, wao wakashinda, na tukakutana, tukaketi, tukacheka pamoja. Whoever carried the hatred beyond that political time, huyo basi atabaki kuwa na uchungu wake tu na pressure yake. But I'm telling you, some of us survived simply because tulikubali kwamba tumeshindwa. So life has to go on. If you had carried that bitterness, hatusingekuwa tuko penye tuko sahi. Ungekuwa unazikalia kusema me I wish. Yeah, there's no wishing. Politics, by the way, ni maji yakimwagika hayazoleki. Hakunanga recycling ya hey, hakunanga replay.
Nakula nusu mkate.
Yeah. So sahii ni kila mtu aangalie. UDA ina gain grounds, though gradually, not so fast. Eh? But compare 2022 to now, now it's a bit in a breathe life. So 2022, imagine they only had one MCA and one women rep.
In
UDA.
One MCA.
MCA Dorcas Mlugu na Mama Haika. Yeah. So you might be shocked this time round itakuwa na quite a number of seats, eh? But let's see. Siasa nayo, but politics is very dynamic. Yeah.
Okay. Wow. I think I might have to wind up here. Maswali yanakuja na staki kwa exhaust.
Acha tusawie. Tutalala hapa bana.
Tutalala hapa.
Yeah, but thank you very much.
But it's been an honor having you here, manze. Thank you for coming. You have an interesting, interesting story and your experience pia.
Asante.
I think it is very rich For us young people wenye tutajipata, I know we might want to tap into such minds.
Tafadhali.
Zinatusaidia. Your story is incredible.
Thank you.
Thank you for sharing it with us.
Thank you. Thank you very much for hosting me. Yeah, looking forward to very interesting conversations.
I know you'll be coming.
Nasikia one of our crew akisema hapa, ukishinda MCA usitusahau. Sasa utasahauje mtu mwenye anakupea kura, my brother?
Si ndio?
Hawezi. Hawezi. Anasema sasa lazima tuanze kufanya siasa ya tofauti.
Si ndio?
Ukipewa kura tafadhali, be accountable.
Fuatilia.
Patikana wakati wa kutafuta, patikana wakati wa kupata. End of the story.
Huyo mwenye hapatikani huyo, tunakuona sana. Subscribe bwana, subscribe.